J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja burudani na michezo. Imani yangu wewe ni mzima wa afya njema. Jina langu naitwa Christopher Beda, mwana wa Janduro, na nyuma ya kamera ni Stanley Creative. Yuko hapo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa, picha ngavu, picha kali. Huyu hapo. Bwana, nipo na mchambuzi masuala ya soka nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Na hapa kubwa zaidi ni kuzungumza juu ya habari za kimichezo, hasa kule Jangwani ambapo tetesi zinasema kwamba dili la kocha Julio Chivalier kutua Jangwani limekufa, na sasa Yanga wanatafuta kocha mwingine ambaye atakuja kuziba pengo la kocha Hamdi Miloud ambaye ameachana na Young Africans mara baada ya ligi kumalizika. Huyu hapa. Mambo vipi kaka?
Safi kaka, kwema?
Uko salama?
Salama Chris.
Fresh kabisa.
Kabisa kabisa.
Naam, bwana, tuanzie hapo kwa kocha mkuu ambaye alikuwa anatafuta kuja kuziba pengo la Hamdi Miloud pale Jangwani. Hatimaye dili kama vile limekufa hivi. Yanga wanaanza upya kutafuta mwalimu badala wa Hamdi Miloud. Pengine unalipi katika hili?
Sawa. E bana, kwa mara ya kwanza hata ukiangalia trend yenyewe ilivyoenda ya kutafuta kocha, kwa mara ya kwanza Dar es Salaam Young Africans wamekaa muda mrefu na kimya. Yaani inaonekana wamekuwa na swali gumu sana la kuamua nani ambaye anaweza kukabidhiwa jukumu hili la kuifundisha timu. Yaani hichi kizungumkuti kinachoendelea ambacho cha ukimya muda mrefu inaonyesha wazi kabisa limekuwa swali gumu sana kwao kujiuliza ni nani ambaye tutakapompa hicho kijiti hatutojutia. Kwa wiki chache za karibuni ushindani uliokuwepo ni mkubwa sana. Umeweza kuona kahusishwa Rhulani Mokwena, lakini pia kahusishwa Julien Chivalier. Kushindwa kwa Yanga kumchukua Julien Chivalier kunaweza kukawa na sababu kama zifuatavyo. Kwa mimi ninavyoona, kwanza ukiangalia CV ya mwalimu mwenyewe, ukiangalia yani kuna vitu unaviona lakini pia kwa Yanga unakosa huvioni. Kwa mfano, ukiangalia muda ambao kocha amekuwa akitumia kwenye timu, yani huyu Julien Chivalier anaonekana ni mwalimu ambaye ili ufanye naye kazi anahitaji long plan, yani lazima awe na mipango ya muda mrefu. Kwa nini? Kwa mfano, kwanza alikuwa anafundisha academy ya ASEC Mimosas, amekaa miaka 7. Yani inaonekana academy ilimwamini kwa muda wa miaka 7 katika kuandaa vijana. Baada ya hapo, wakati tena amepanda kwenda kufundisha ASEC Mimosas ya wakubwa, yani tangu aende mpaka tunavyozungumza mimi na wewe, tayari pia amekaa miaka 7. Kwa hiyo kwa kifupi tunaweza ukaona yani ni mwalimu ambaye hao walimu nao waga wana condition zao. Yani Yanga ikimtaka mwalimu lazima yule mwalimu naye afuatilie kwa undani, aangalie je, namna ya ufundishaji wangu mimi na nini masharti yangu na vigezo vinaendana na Yanga. Kwa mfano nitakupa mfano mmoja. Hii Dar es Salaam Young Africans yenyewe kihistoria ndani ya miaka hii 20 tunaozungumza mimi na wewe, haijai kutokea mwalimu akadumu hata kwa muda wa miaka 3. Wengi sana watakaa vipindi viwili, viwili na nusu. Sawa? Na hapo hapo unaweza kukuta mtu alienda akarudi. Hasa unakuta kama mwalimu ambaye amezoea kujiona kwenye future yake miaka 7 yupo kwenye timu, akiangalia anaenda kwenye timu ambayo inataka ipate matokeo ya haraka. Yaani timu zetu zilipofikia sasa hivi zinataka matokeo ya haraka. Kwa hiyo mwalimu mwingine anaona kabisa mimi nitaenda pale, nitahitaji muda sana kuwapa wanachotaka. Na yeye mwenyewe ukimwangalia muda ambao amefika kule, amefika kwenye hiyo timu ya ASEC Mimosas, umeona? Katika hiyo miaka 7 yote tunaizungumza hiyo, akiwa anafundisha timu ya wakubwa, ni hii miaka miwili ya mwisho ndo unaona kabisa katika michuano mikubwa amefanya makubwa. Hapa nazungumza msimu wa 24, 25, huu msimu uliopita alionekana kufika robo, sawa, shirikisho, na msimu wa nyuma yake alionekana kufika robo katika michuano ya CAF. Sawa. Kwa hiyo unaweza ukaona kama CAF alitumia muda miaka mingi mpaka kufika robo na shirikisho alitumia miaka mingi kufika robo. Ni wazi unaona ni mwalimu ambaye usitegemee akaja Yanga msimu huu unaoanza basi muda huo huo na akakusaidia wewe kufika malengo yako. Kwa hiyo naye anajiona, je, nitaaminiwa, nitapewa project ndefu za miaka mingi? Maana akiangalia watangulizi wake wengi Muda aliotumia ni miaka miwili na nusu au miwili. Lakini kuna kitu kingine cha kujifunza hapo bwana Chris. Hao walimu ambao tunawazungumza ndani ya miaka 20 waliokaa muda mrefu, namzungumzia Hans van der Pluijm, sawa, lakini pia nitamzungumzia na Nabi. Tukiangalia hii miaka waliokaa imeleta vitu viwili tofauti. Kwa mfano nikimzungumzia Pluijm mwenyewe, Pluijm bwana ndo kocha ambaye alifanya Yanga kule Confederation, sawa, kufika hata makundi. Yaani miaka 19 ilipita nyuma bila Yanga kufika nini? Kufika hatua ya makundi. Kwa hiyo unaweza ukahusianisha kukaa kwake kwa kipindi angalau kirefu kidogo, sawa, kuliacha alama katika hii michuano ya Kiafrika mikubwa. Lakini mwingine tunaweza kumzungumzia haraka haraka ni Nabi, sawa. Nabi naye amekaa kipindi hicho hicho kirefu kidogo, sawa, lakini naye matunda yake tumeona kuipeleka timu 23-24 finali, sawa, ya Confederation. Kwa hiyo ukihusianisha unaona kabisa walimu wengi hawa ambao wamewapa Yanga hadhi kubwa katika michuano ya kimataifa walihitaji muda walau miaka miwili na zaidi. Hata Nabi unaona msimu wake wa kwanza alipokuja, lakini alipokuwa anaendelea mbele ndo akafanya makubwa zaidi. Kwa hiyo mwalimu mwingine akiangalia, je, mimi huku nilipo niliaminiwa miaka takribani 3 ndo nikaanza kuwapa wanachotaka. Nikiangalia hizi timu ambazo naweza kwenda zenyewe zitanipa huo muda kuonyesha nilicho nacho, hiyo linaweza likawa pia ni swali. Kwa mara pengine kushindwana kati ya mwalimu anayekuja na timu kuwa na vitu vingi, sawa, ukiacha masuala ya kimaslahi na nini, lakini pia hao walimu wana vitu vyao. Nitakwambia kitu kingine. Amekaa Academy ya ASEC Mimosas kwa muda wa miaka mingapi? 7. Alikuwa anafanya nini? Alikuwa anaandaa vijana, sawa. Miongoni mwa vijana wake nitakupa mfano tu wawili, sawa. Hapa namzungumzia Karim Konate, anacheza Red Bull huko Austria. Lakini mwingine Sankara Karamoko naye anacheza pia huko huko Austria, timu inaitwa Wolves. Kwa unaona, yani yeye ni muumini wa kutengeneza vijana, anawaleta sasa katika ule muda ambao vijana wanatakiwa waitumikie timu, lakini mwisho wa siku anakuja anatengeneza tena. Je, akiangalia mipango ya timu zetu, mfano Yanga, labda kuna hiyo sera ya kuinua vijana. Kwa mimi naamini kushindwana kwao lazima kuna kuwa na vitu vingi sana, vingine vya kimfumo, vingine vya kimbinu, sawa, vingine vya kimalengo. Lakini pia kitu kingine ambacho hao walimu wanacho, anaangalia labda pressure ya mashabiki, sawa, napewa timu katika wakati gani, sawa. Je, huu muda ninaopewa na malengo yao waajiri wangu wapya naweza kuwapa wanachokitaka? Unaona? Kwa hiyo kuna mimi kusikia kwamba deal lake limefeli sitoshangaa, maana kuna ile mutual agreement kati ya mwalimu na timu ambayo anaenda kuitumikia. Inapotokea kuna kutofautiana kokote, yani mwalimu anaona bora nikae kwenye timu ambayo imeniamini kwa muda huu na kuna vitu tayari nimeviandaa, muda baada ya muda vitaendelea. Yani kuna vitu anakuwa amevianza ambao project ameanza kule aliko. Kwa hiyo anaweza kaona kweli hela wananipa, sawa, wananipa pesa nyingi, lakini je, wanachokitaka hawa ndani ya muda huu naweza nikafanikisha? Kwa hiyo mwalimu, mimi nachoamini 100% kushindana kwa Yanga na mwalimu, sidhani kama ni kwa maslahi sana, lakini nadhani ni namna ambavyo ameangalia soka la Afrika Mashariki linavyoendeshwa. Soka letu la Afrika Mashariki lina pressure, sawa, tofautisha sana na kule Afrika Magharibi. Wewe mwenyewe unaona lina pressure ya mashabiki, lina pressure ya uongozi, sawa. Hata namna ambayo ukiangalia Hamdi ameondoka, lakini kuondoka kwake kumeacha maswali. Sio, unanielewa eh? Kwa nini? Kwa sababu anaonekana ameachieve mataji tumeona, lakini mwisho wa siku kinachoonekana pale mwalimu ameondoka na mataji yake. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo walimu wageni pia wanafanya ni kuangalia niliyemkuta au ambaye naenda kumpokea amekaa muda gani, amefanya kitu gani, na kwa nini walimwacha. Unajua ni swali gumu eh? Hata kama ungekuwa mwalimu ni swali gumu kujiuliza, je, hii timu ambayo mimi naenda kuipokea ndani ya miaka 3 ilikuwa na walimu wangapi? Unaona, ilikuwa na walimu hawa, namba ni kubwa. Hilo ni swali ambalo atajiuliza. Lakini pia je, ataangalia kama huyu aliwapa mataji 5, si ndio? Lakini waliweza kumwachia aondoke kiurahisi, si ndio? Je, mimi naweza kwenda kufanya makubwa kuliko huyu? Sawa, hilo pia linaweza kuwa sababu. Lakini pia kingine, Kwa timu ilipofikia sasa hivi Dar es Salaam Young Africans, yani ni timu ambayo hata walimu wageni wanaiona kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo mtu anajua kabisa hichi kitanzi nachoenda kujivisha, sawa, lazima nimejizatiti. Kwa hiyo pia hilo nalo lipo. Unaweza ukawa mwalimu mzuri, lakini akiangalia timu hii ilipofikia sasa hivi, hawa watu wanachotaka ni kikubwa, je, mimi naweza kuwapa hichi? Kwa hiyo vitu ni vingi ambavyo vinaweza vikapelekea kwamba dili likafa. Lakini pia inawezekana ikatokea timu nyingine yenye ushindani mkubwa, tumeshuhudia hayo, ikatia nini? Ikatia fitna, kwa sababu mpira ni biashara. Nitakupa mfano, Ramos aliondoka hapa, sio kwamba Yanga wamhitaji au nini. Yaani hapa kwetu sasa hivi Tanzania kuna hii hali ambayo watu wa kutokea kanda zingine za Afrika, labda Afrika Magharibi, wameshajua kwamba Tanzania kuna madini, sawa. Wewe unapokuwa na mwalimu au mchezaji anafanya vizuri, tumeona makocha hawa wawili, sio kwamba wanaondoka tu, yani kunaonekana kuna watu wana kikubwa zaidi wanaweka. Ndio maana umeona Hamdi kaondoka ndani ya muda mfupi, Ramos kaondoka ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo inawezekana nilichokwambia, dili hili la Chivali akapata dili kubwa kuliko hili sehemu nyingine. Kwa hiyo factor ambazo zinahusisha mwalimu huyu kushindwa kuja kwa wananchi zinaweza zikawa nyingi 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 sana, bwana Janduro. Kwa hiyo manake kwa uchache tu mimi nikiangalia hayo yote ambayo nimeelezea inaweza kawa sababu ya kufanya hili dili lisiwepo tena.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.